Yangu ni Chopa_TZ, kazi yangu ni kukuletea habari. Leo naruka na hii kama ilivyo ada. E bwana, ni habari ambayo ime headline kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na vijana wale sita walioshiriki kumfanyia binti yule kitendo cha ukatili, yani kumlawiti na kumbaka. Hivyo basi, serikali kama ilivyo ada ilikuwa na mkono mrefu, ilifanya jitihada na kuweza kuwakamata vijana wanne. Hivyo baada ya muda serikali imekusanya ushahidi wake wa kutosha, hivyo tayari vijana hao kwa kufikishwa mahakamani. Hivyo basi, jana siku ya tarehe 18 serikali ilifanikiwa kuwafikisha vijana hao mahakamani. Na taarifa zilikuwa kama ifuatavyo. Mkurugenzi msaidizi wa taifa ya mashtaka Renatus Mkude amesema kesi ya watuhumiwa wanne wa kesi ya ubakaji ambao tukio lao lilisambaa kwenye mitandao ya kijamii nchini Tanzania, leo mahakama jijini Dodoma wamekana mashtaka yote mawili yanayowakabili na kurejeshwa mahabusu hadi kesho. Shauri hilo litaendelea. Hivyo imesikika Mkude akiendelea kusema yafuatayo: shauri limependekezwa na watuhumiwa wanne wamefikishwa mahakamani leo, wamesomewa mashtaka hayo na wamekana, lakini kwa mujibu wa sheria tutaendelea na usikilizwaji wa mashtaka. Lingine lililofanywa ni kumlinda binti aliyefanyiwa ukatili kama ilivyoonekana katika hati ya mashtaka. Jina lake alikutajwa pale, inaonekana kama XY. Hiyo ni njia ya kumlinda shahidi asipate fedhea. Kutokana na usalama wa watuhumiwa hawajapata dhamana, hivyo wataendelea kuwa ndani huku shtaka likiendelea kusikilizwa na kesi hiyo itasikilizwa siku 5 mfululizo. Wanajamii wawe watulivu na sheria itachukua mkondo wake, alisikika Renatus Mkude akisema. E bwana, kama ni mpenzi mtazamaji wa Choper TV na unafuatilia huja subscribe channel yetu, subscribe kisha like, comment. E bwana, tuko sambamba na kesi inayomkabili au inayowakabili vijana hawa sita mpaka tamati. Tutakuletea habari hapa. Asanteni.